Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kutoka katika mikoa mbalimbali kuja katika mkoa wetu wa Mwanza katika jumuiya yetu ya Kadiria na shehe zetu na Shehe Nur yuko hapa, nimemuona shehe wangu pamoja na mashehe Sheikh Mahamud na shehe wangu kutoka Musoma Sheikh Ramadhan na mashehe wengine jirani zangu hapa wa ibada wametajwa, na rafiki yangu Amir Fadhil na mashehe wote na viongozi wote wa msikiti huu pamoja na waumini wote wanakadiria wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, nimesimamishwa mbele yenu hapa ili niweze kusalimia. Mzungumzaji ambaye ni ndugu yangu amezungumza kitu kimoja hapa, akazungumzia habari ya mipira, lakini kuna kitu akanigusa. Na kweli mpira ni mambo ya kidunia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya dunia na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaleta watu wote katika umoja wa imani fi din wa dunya wal akhirah. Lakini mipira ikatawanyisha, kila mmoja na shida lake kwa nafasi yake na makombe na kila kitu. Kwa hiyo kikazi hiki, ndugu zanguni, ni kikazi cha thamani sana, kikazi cha thamani sana kwa mtu mwenye kutambua, ni kikazi cha thamani kubwa sana kwa mtu mwenye kutambua. Ndugu zangu, kwa muhtasari tu ni kwamba aya nyingi za amri
Obunyasi bukasujudu amabale gakaterana emiti yote ikaita maswali ala nabi.
zote ukiangalia ambazo wanazoambiwa waumini kutaka wazitekeleze, aya zake zimeanzia ya ayyuhalladhina amanu, mathalan ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam ila akhir, au ya ayyuhalladhina amanu taqu rabbakum, au ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salat, na baki aya zingine. Lakini aya hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam haijaanza mwanzo. Allah ameanza akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, alafu hiyo harfu munada ikaja mwisho, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Lakini aya zingine zote zinazoamrisha kuswali au kufunga au jambo lolote zimeanzia mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu kadha kadha kadha, ya ayyuhalladhina amanu kadha kadha kadha, ya ayyuhalladhina amanu kadha kadha kadha. Imeanza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, huko mwisho sasa ikaja ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa nini? Kwa nini hizi zianze mwanzo alafu hii ije mwisho? Kwa nini? Maulamaa wengi wamepita wakasema hivi, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwa kila Muislamu, imekuja kwa muumini kama zilivyokuja aya zingine huko mwanzoni, sio kwa Waislamu wote. Aya imekuja kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Sasa wewe kama sio muumini utajikuta uko pembeni, utajisikia uko mzito kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio katika watu mahsus au katika siku ambayo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amewataka kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha amri hii lilmahabba, Amri lilmahabba, ya mapenzi. Jamaa hapa niwaona ndugu zangu katika imani wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiruka juu, wakifurahi, wakilezaleza kwa mahaba. Na mwanachuoni mmoja akasema hivi, swala moja peke yake ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inamuingiza mtu katika pepo, swala moja peke yake. Kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi mara moja, yeye anakuswalia mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Sasa swala yako moja ukitoka kwa ikhlas. Sheikh alikuwa anarudia hapa kitabu cha Barazanji katika kukariri kariri mara tatu tatu alikuwa anakariri, uwe na ikhlas. Al-ikhlas ndio kila kitu. Umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ikhlas. Ndugu zangu, pia kuangalia katika upande wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii kalima hii la ilaha illa Allah, kalima ya tauhid, inampambanua baina kafir na mumin. Na kalima hii la ilaha illa Allah ndio inamuingiza mumin katika pepo na kafir inamuingiza katika moto, kwa sababu kakataa kuitamka. Kwa hiyo mashehe zetu, kina Sheikh Muhammad Nasr, Allah mwingi wa rehema au amrehemu, na mashehe wengine, mashehe zetu walivyotuwekea utaratibu huu wa kutamka la ilaha illa Allah, ndugu zanguni, ni kalima ambayo mtu inamuingiza katika pepo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qala au qila wa man aba ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mwenye kumtii mimi Muhammad ameingia peponi. Mtume anasema man ata'ani, atakayemtii mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi maana akafuata mwenendo wangu na mafundisho sahihi ya kwake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na makhalifa wake waongofu, dakhala aljanna. Muhammadur Rasulullah, kama la ilaha illa Allah ni masaa 12, herufi zake ziko 12. Muhammadur Rasulullah herufi zake vile vile ziko 12. Kwa hiyo kusema peke yake tu la ilaha illa Allah, kila herufi moja unafutiwa madhambi 10. Herufi moja ile a unafutiwa madhambi 10 na kisha unapewa thawabu 10. Sasa jumlisha la ilaha illa Allah hizo 12, fanya 10 mara 12, Muhammadur Rasulullah, alafu unapata vile vile hizo ngapi? Jumlisha. Sasa tumefanya mara ngapi sisi hapo mradi huu? Sasa wazee sio kwamba kumwambia kwamba ni bid'a bid'a, yeye mtakiwa kuingia kwa ndani mchungulie. Mwisho namalizia hivi, ndugu zangu, tusome Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio kila kitu. Kama mtu akipuuza Qur'ani, basi mambo yake yote ya duniani mpaka akhera yataharibika. Na vile vile tusome hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio kila kitu. Kuna bwana mmoja, kisa kifupi sana, yeye alikuwa amemiliki ngamia, jamaa moja ya Kiarabu. Sasa huyu jamaa akawa amemiliki ngamia za Kiarabu, akawa haijahifadhi surati al-Fatiha, akawa kila siku anasomesha surati al-Fatiha, lakini ngamia zaidi ya 100 amefahamu majina yake, ukimwita huyu huyu anajua. Sasa mwalimu akaona atumie njia fulani ya kuweza kumwelewesha ili aweze kuwajua hii surati al-Fatiha kwa aya zake. Sisi madhehebu Imam Shafi tunaitakidi kwamba surati al-Fatiha ina aya 7 pamoja na bismillahi rahmani rahim. Sasa ngamia mmoja akampa bismillahi jina lake, wa pili alhamdulillahi rabbil alamin, wa tatu arrahmani rahim, wa nne maliki yaumiddin, alafu mpaka kule mwisho ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Jamaa kaifadhi. Sasa siku ya siku mwalimu akamwita wanafunzi wake, hebu nisomee sasa. Akaanza bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapana, umesahau. Kweli. Akaanza bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu. Vipi umesahau? Mwalimu akamkumbusha mwanafunzi, maliki yaumiddin. Nimeshamuuza siku nyingi huyo alikuwa. Kwa hiyo maliki yaumiddin nimeshamuuza siku nyingi alikuwa.
Ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yanamtoa mtu katika hali ya huzuni kumpeleka katika mtu katika hali ya fadhila kubwa sana. Niishie hapa, nisameheni ndugu zanguni, wageni wangu, naombeni nisamehe sana, lakini naombeni kila la heri. Safari yenu iliyokuja hapa, naombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akupishie salama na Mwenyezi Mungu ajaze kila la heri. Insha Allah, Mwenyezi Mungu na Waislamu wenzangu pamoja na uongozi, naombea kila la heri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.